Sikizani nyie, nataka mnyambile kabisa, sijakuelewa.
Tusisikize nini?
Zama zile za vyele wao hajisomea TEHAMA haili mbele kina baba, bali walifanikiwa. Umuhimu wa TEHAMA bado sijauelewa. Umuhimu wa TEHAMA bado sijauelewa. Tena sikilizani tena, kwa wakati huo ajira zija ya tele, wengi walishika vyeo kwa elimu ile ile ya ubaoni na kitabuni. Yapozidi maendeleo jamani, yapozidi maendeleo jamani, ajira he, ajira.
Matumizi ya TEHAMA katika sehemu za kufundishia itasaidia sana kuongeza ufanisi na ubunifu kwenye ufundishaji. Akitoa wito kwa walimu na wanafunzi wa skuli mbalimbali za mkoa wa Kaskazini huko Mkwajuni, wilaya ya Kaskazini Unguja, katika maadhimisho ya siku ya mtoto wa kike duniani, mkurugenzi wa kijiji cha kulelea watoto SOS Zanzibar, Asha Salim, amesema matumizi ya TEHAMA yatasaidia kuwafunza watoto na kuongeza ubunifu na ufundishaji. Hivyo amewataka walimu kuwajibika ipasavyo ili kuhakikisha wanakuwa wasimamizi wazuri kwa watoto wa kike pamoja na kuwaepusha na vitendo vya udhalilishaji nchini.
Ukosefu wa TEHAMA kwenye maskuli yenu isiwe ni kikwazo cha nyinyi kutokusoma na kufaulu. Kama hamtaki kuolewa mapema. Nje ya hapo manake mnataka muolewe. Tayari? Lakini waheshimuni walimu wenu, wasikilizeni walimu wenu, na pale TEHAMA inapowafikia kwenye maskuli zenu na hata majumbani kwenye simu, basi zitumieni simu hizo kwa ajili ya kujifunza zaidi mambo ya kitaaluma kuliko mambo ya kimapenzi. Hapo ndio mtaepukana na kuolewa mapema. Tayari? Huo ni wito wangu kwenu nyie watoto. Lakini nitoe wito kwa walimu na niwakumbushe walimu wenzangu kuwa TEHAMA imekuja maskulini sio kuondoa nafasi ya mwalimu au kuondoa wajibu ambao mwalimu anatakiwa kufanya. TEHAMA imekuja kuongeza ufanisi na ubunifu kwenye ufundishaji. Kwa hiyo naomba wale ambao TEHAMA itawafikia, zikiwa ni kompyuta, ikiwa ni projekta, ikiwa ni njia nyingine yoyote ya TEHAMA, walimu tusije tukajisahau tukafikiri TEHAMA ndio itamfundisha mtoto. Hapana. Mimi yule Chapombe nilimkubali sehemu fulani hivi. Msifikiri TEHAMA itakuja kumfundisha mtoto kuandika na kuwa na hati nzuri, kwa sababu anaangalia kompyuta, anaangalia projekta, watu wanavyoandika. Ni wewe mwalimu ndiye utamfundisha mtoto. TEHAMA itaongezea kwenye ujuzi wa yule mtoto. Ni wewe mwalimu ndio utamfundisha mtoto lugha, jinsi ya kuzungumza na jinsi ya kuandika na jinsi ya kusikiliza, na sio TEHAMA. TEHAMA itamuongezea tu. Kwa hiyo tusifikiri TEHAMA ikiwepo nafasi ya mwalimu haipo. Ubunifu wako, mbinu zako za ufundishaji bado zitabaki kuwa pale pale.
Aidha, amewataka walimu kuwa na mashirikiano na watoto wa kike ili kufikia malengo yao ya baadaye pamoja na kushiriki katika nafasi mbalimbali ikiwemo mabaraza ya vijana na watoto.
Lakini niwakumbushe kuwa nyinyi sio walimu, nyinyi ni walezi wa watoto. Watoto wanaotoka majumbani kwao wakawafuateni nyinyi kupata taaluma na ujuzi. Naomba mtumie fursa zenu na nafasi zenu kuendelea kuzungumza na watoto wa kike, kukimbia vishawishi ambavyo vipo kwenye jamii. Kutumia nafasi zenu kuwasikiliza watoto wa kike, wawapeni changamoto zao za nyumbani, za njiani na wanazozipata maskulini, ili kuepuka mimba za mapema, lakini pia kutoa taarifa za udhalilishaji mapema inavyowezekana. Walimu tumekuwa na tabia wakati baadhi yetu, sio sote, wanafunzi wamefika hadi wanatuogopa kutuambia matatizo yao. Nyinyi ni washauri wa wanafunzi, tufungue milango yetu Ili watoto watupe matatizo yao mapema inavyowezekana, ili kuepusha kuvunja ndoto zao za maisha.
Akizungumzia siku ya mtoto wa kike duniani, mwakilishi kutoka Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake TAMWA Zanzibar, Safia Ngalapi, amesema TAMWA Zanzibar inashirikiana na wadau mbalimbali kuhakikisha wanatatua changamoto mbalimbali za kimuundo na kisheria zinazowakabili watoto wa kike, pamoja na kuwataka wazazi kuwasimamia watoto wao ili kufikia ndoto zao za baadaye.
Tunaangalia changamoto mbalimbali ambazo watoto wa kike wanakabiliana na watoto na wasichana kwa ujumla. Hata hivyo, yatupasa tuelewe kuwa siku ya mtoto wa kike duniani ni siku ya kipekee ambayo inaangazia na kupata fursa na jukwaa la kujadiliana mambo haya ambayo mtoto wa kike. Kama TAMWA, waandishi wa habari wanawake Tanzania kinafanya kazi kubwa katika kufanya advocacy kupitia taaluma yetu ya waandishi wa habari katika kuangalia changamoto mbalimbali za kisheria, za kimiundo, za kimifumo ambazo kwa za huyu mtoto wa kike. Lakini tumekuwa tukishirikiana na wadau mbalimbali katika sekta mbalimbali zikiwemo za kisheria kama mahakama, polisi, DPP, madawati ya jinsia na wengine wote, walimu na skuli mbalimbali na wadau wenzetu wote ambao kama leo tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba yanakuwa mazingira rafiki na mazingira mema na mazuri kwa huyu mtoto wa kike.
Akisoma risala kwa mgeni rasmi, Asia Ali Mohamed kutoka skuli ya Mkwajuni anasema mtoto wa kike akipatiwa makuzi bora, fursa sahihi na mahitaji yake ya msingi yatamwezesha kufikia mbali kimaendeleo, pamoja na kueleza changamoto kadhaa zinazowapata katika mkoa wao na kuiomba serikali kujengewa skuli za elimu ya juu ya kidato cha tano na cha sita, ambapo hupelekea wanafunzi kwenda mjini na baadaye kuharibu ndoto zao za baadaye kwa kushawishika na vishawishi mbalimbali vinavyowapata.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mafanikio mengine yaliyopatikana katika juhudi hizo ni kuanzishwa kwa skuli maalum ya watoto wa kike hapa Unguja kama vile Bembela Girls Secondary School na darasa maalum la kompyuta katika skuli ya sekondari cha sasa kule kisiwani Pemba. Mheshimiwa mgeni rasmi, inaonekana wazi kwamba pindipo mtoto wa kike akipatiwa makuzi mazuri, fursa sahihi pamoja na mahitaji yake ya msingi kama mwanadamu yoyote yule, kuna uwezekano mkubwa sana mtoto wa kike kuleta ushindani sawa au zaidi ya mtoto wa kiume wakati atakapokuwa mama. Mheshimiwa Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni kielelezo tosha cha maelezo haya ya umahiri na ufanisi wa mtoto wa kike, ambapo anatambulikana zaidi kwa kauli yake maarufu isemayo kazi iendelee, huku mtangulizi wake akiwa alihamasisha umma wa Kitanzania kwa kusema hapa kazi tu. Mheshimiwa mgeni rasmi, licha ya mafanikio hayo, bado kuna vikwazo kadhaa ambavyo vinamrejesha nyuma mtoto wa kike katika kufikia malengo yake ya baadaye, hasa katika mkoa huu wa Kaskazini Unguja. Nikivitaja kwa uchache, baadhi ya vikwazo hivyo ni kama vile vitendo vya ukatili na mateso kwa watoto wa kike. Vitendo hivi vinafanyika katika majumba yetu. Kwa mfano, ubaguzi wa kijinsia katika ugawaji wa majukumu ya kazi nyumbani baina ya mtoto wa kike na wa kiume. Mimba za utotoni. Watoto wengi wa kike wa mkoa huu wamekuwa wakipata ujauzito wakiwa bado wadogo, chini ya umri wa miaka 18, jambo ambalo linadumaza makuzi yao na kushindwa kuitumia vyema fursa yao na kuendelea na masomo. Kudhulumiwa haki zake ikiwemo haki ya kupatiwa elimu. Jambo hili limekuwa sugu hasa kwa mkoa wa Kaskazini Unguja, kwani kwa Tanzania nzima mkoa huu ndio pekee unaokosa madarasa ya kiwango cha kidato cha 5 na cha 6, yani advanced level. Kuongezeka kwa vitendo vya ukatili wa kingono na ulawiti dhidi ya watoto, ambapo wengi wafanyaji wa vitendo hivi Ni ndugu wa karibu na watoto, hivyo basi kupelekea ugumu katika kufuata sheria. Ndoa za utotoni. Bado vitendo vya ndoa za utotoni kwa watoto wa kike zinaendelea, jambo ambalo humkosesha mtoto wa kike fursa yake ya kuendelea na masomo na kupokea majukumu yaliyouzidi umri na uwezo wake wa kiakili. Mheshimiwa mgeni rasmi, kijiji cha kulelea watoto cha SOS ni moja katika taasisi maarufu sana hapa nchini iliyoelekeza kwa kiwango kikubwa juu ya kuhakikisha kwamba mtoto wa kike anathaminiwa na kupatiwa haki na mahitaji yake yote ya msingi. Kwa hiyo, tunaiomba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia kwako tuunganishe nguvu zetu ili tuhakikishe kwamba mtoto wa kike anakombolewa kweli kweli na changamoto zinazomkabili zinamalizwa kabisa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaiomba serikali ifanye jitihada za kutupatia skuli ya kuendelea na masomo ya elimu ya juu, yani form 4 na form 5, kwani watoto wanaofaulu kidato cha 4 hulazimika kwenda kusoma mjini, ambapo huwa ndio mwanzo wa kuharibu ndoto zao za kukatisha masomo kutokana na changamoto tofauti, na wanaoathirika zaidi ni watoto wa kike. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mara nyingine tena anatumia fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu na kukushukuru wewe binafsi kwa kuwa nasi katika hafla hii. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akulipe kila la kheri na akurejeshe nyumbani ukiwa katika hali ya uzima na usalama, na sisi atupe wepesi katika majukumu yetu ya kila siku. Amin.
Michezo mbalimbali ilishindaniwa katika wiki ya siku ya mtoto wa kike ikiwemo ngonjera, uandishi wa hotuba na insha. Tumezungumza na washindi wa ngonjera kutoka skuli ya Tumbatu na mshindi wa insha kutoka skuli ya Chaani pamoja na mwalimu wa skuli ya Tumbatu. Wamewataka watoto wenzao kushiriki katika fursa mbalimbali ili kukuza hadhi ya mtoto wa kike na kujiepusha na vitendo vya udhalilishaji kwa kuepuka vishawishi vyote vinavyowapata.
Kiukweli furaha yangu kadri nitakavyohadithia kwa siku ya leo na sifikishi mwisho. Na nasema sifikishi mwisho kwa sababu kuu zifuatazo. Kwanza nimefurahi sana na kupongeza sana watu wa SOS kwa ujasiri mkubwa waliofanya kuwathamini wanawake na watoto na kutujalia na kutufanya sisi ni miongoni ambao wanaweza kuadhimisha hii siku. Ni nafasi maalum. Kwa hiyo furaha yangu imekuwa kubwa, ni nafasi ambayo huwa nifurahia sana kwa watoto wangu kuweza na wao kujiunganisha na watu, kwa nini, kujua namna gani watu wanaishi, namna gani watu vipawa vyao vinavyokuwa. Kwa hiyo ni furaha nzuri kabisa. Lakini pia nimejisikia furaha kwa sababu ile zoezi tumefanya kwa muda mfupi sana, tumetumia nguvu nyingi na hatimaye tumeona maslahi leo tumeenda kuchukua zawadi. Hicho kimenifanya nifurahi sana. Watoto wa kike na washauri kwamba wajitokeze sana, wasiwe na hofu. Huo ni wakati wa kutoa maoni yetu, wajiamini. Rais wetu mwanamke na sisi walimu ni wanawake tunawasimamia, wasipate vishawishi. Tehama inaunganisha, tehama inasababisha, inarahisisha kila kitu. Hata masuala ya ubakaji na kwa hayatokeze. Kwa wajiamini. Chochote ambaye atamwendea kinyume mtu asimfiche, amseme. Huo ni wakati wa uwazi na ukweli kwa watoto wetu. Kutonga serikali kwamba kesi za watoto wasizipuuze. Ile puuza puuza ndio inapelekea changamoto zote hizi kutokea. Lakini kama tutakuwa makini, hakuna lolote litakaloharibika.
Kwa kweli nimepokea ushindi hii kwa furaha kubwa na ninahamasisha wenzangu kuwa ni wa mbele pindi zinapotokea fursa kama hizi, kwani kuna dhana imejengeka kuwa mwanamke hawezi, ila ni dhahiri wanawake tunaweza bila kuwezeshwa. Nawaambia watoto wenzangu kuwa ni wa mbele kushiriki katika vitu kama hivi, kwa sababu vinatujengea umakini na uzalendo wa kuweza kuweka vizuri akili zetu na hata kukuza hadhi yetu wanawake. Wito wangu kwa serikali, wasione muhali wanaotudhalilisha watoto wa kike. Pia nawaomba waendeleze vipindi kama hivi vya kukuzisha hadhi zetu watoto wa kike.
Naishauri serikali yetu ya Zanzibar kwa kila yule ambaye atafanya kitendo cha udhalilishaji kwa mtoto wa kike achukuliwe hatua zinazostahiki, pamoja na kufilisiwa mali zake ili wafundishwe kwa watoto wengine, au kwamba afanye hivi: yeyote yule atakayemdhalilisha mwanamke ni kwa kumbaka, yatengenezwe mabango, liandikwe jina lake kwa kila mwananchi amjue kama huyu ndiye mdhalilishaji Kwa sababu huko nyuma zamani vilikuwa vitendo hivyo vinafanywa, na kwa kila anayejulikana kama mfanyaji ndiye huyu, anaandikwa jina lake kwenye bango. Kwa kila mwananchi anajua kama huyu ndiye mbakaji, anajua jinsi gani ya kumwepuka. Lakini sasa hivi eti sijui kuna haki za binadamu. Sasa huyu anayedhalilisha yeye si binadamu? Maana ukifanya hivyo inakuwa kama kana kwamba yule aliyefanyiwa hastahiki kabisa haki za binadamu. Yule aliyefanya eti anasema kila mtu akimuona ndo atakuwa anadhalilishwa na yeye alivyomdhalilisha mwenzake. Mimi nashauri watoto zangu kwamba waachane na vitendo vyote ambavyo vitawashawishi wale wafanyaji. Maana tuweke wazi tu, sio kwa kila mbakaji hana adabu, wengine wana adabu zao, lakini sasa kutokana na vivazi vyetu ambavyo tunavivaa tunasababishia wale wabakaji wale watamani, alafu watubake. Alafu tunaona kama wao hawana adabu, kwa pengine mtu ana adabu zake, lakini kutokana na vile ulivyovaa hawezi akajizuia. Yeye ni binadamu, anaweza kuwa na matamanio akakubaka.
Ushindi huu nimeupokea kwa furaha kubwa kwa sababu mimi kama mtoto wa kike nina malengo makubwa katika jamii.
Zawadi mbalimbali zilizotolewa na kijiji cha kulelea watoto SOS Zanzibar ni photocopy mashine, tablet, mikoba ya skuli, viatu, maboksi ya karatasi kwa wanafunzi walioshinda na washiriki wa michezo mbalimbali. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.